Sehemu ya jumba la kibiashara la Nyali jijini Mombasa iliporomoka Jumatatu hii. Tukio hilo la saa 10 alfajiri lililoharibu upande wa vioo katika jumba hilo lilisababisha shughuli za kibiashara kusitishwa. Polisi waliwazuia watu kuingia ndani ya jumba hilo. Hakuna aliyejeruhiwa katika tukio hilo.
Mwenyezi Mungu ameokoa watu. Hii ingekuwa ni huruma ingine hapa. Hiyo inaita Nyali, lakini ingekuwa ni huruma ingine. Watu wamekufa hapa kabisa leo. Ni bahati ya Mwenyezi Mungu imefanyika kama sijui saa 9 saa 10 usiku ambaye hakuwa na watu wote hapa, lakini ingekuwa ni mchana imefanyika hivi, watu wangekufa hapa.
Jumba hilo lenye ghorofa 6 lilikuwa na biashara ya benki, mkahawa wa Java, duka kuu la Naivas, ukumbi wa michezo na biashara zingine. Madai kuwa huenda ujenzi wa jumba hilo ulikuwa duni yameibuka.
One of the things that shocked me, the toilets appear to have been an extension to the building. And what ought to have happened, the beam that is supposed to have been carrying the load should have been running from the front part of this building up to the end. But what we saw is the two parts of that building were not joined.
Hii mjengo inaonekana mtu alifanya ni just a cowboy contractor. Watu ambaye hawajui kazi wanafanya, wamefanya kazi mbaya sana. Building imeslide, utadhani imeshikiliwa na glue.
Katibu wa kaunti ya Mombasa Francis Thoya amesema kuwa wameanza kuwatafuta wamiliki wa jumba hilo, msanifu wake na mhandisi husika. Jumba hilo zima litasalia limefungwa kwa sababu za kiusalama. Tukio hilo linajiri siku 10 baada ya jumba la makazi kuporomoka mtaani Huruma jijini Nairobi na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 49. Msako wa watu ambao hawajulikani waliko unaendelea kwenye mto Nairobi ulio karibu na eneo la tukio. Watu 19 bado hawajulikani waliko, huku miili 13 ikiwa haijatambuliwa. Chris Oyer, QTV.